Ulimwenguni kuna ndimi tofauti tofauti, lakini yote tisa leo hii na ndimi moja tu. Charles Kangwana, kijana ambaye amekuwa akizua gumzo kwenye mtandao ya kijamii. Tutachapa gumzo naye tueleze safari yake, jinsi ambavyo amekuwa akifanya kazi yake katika papa hapa kwenye National Trending Media. Karibu Charles Kangwana.
Asante sana Nelson.
Naam.
Unajua ni vyema kabisa kufika hapo moja kwa moja kuzungumza na mtazamaji wetu pale. Mnavyonijua mie kwa majina kamili naitwa Charles Nkobo Nkui, ndio majina ambayo yapo kwenye huduma namba, lakini kwingineko watu wanajua Charles Kangwana.
Naam.
Na Charles Kangwana ni mzaliwa wa maeneo ya Mosora katika kaunti ndogo ya Nyamache na katika kaunti ya Kisii, hapa tupo Kenya.
Naam.
Na ni mwanafunzi tu katika shule ya upili ya Mosora, kwa sasa kidato cha nne. Naam.
Naam, neno Kangwana limetoka wapi sababu?
Unajua Kangwana limetokana na yani unajua kuna mtu kuwa na ungwana.
Naam.
Kwa hiyo kutokana na kuwa ungwana, wanafunzi pale shuleni wakaniambia kwamba wewe kutokana na ungwana wako itabidi tumekupa ile jina lako. Wakaniambia muungwana, kwa hiyo na mimi nikaona kama Kangwana muungwana linaendana na kisha baadaye likawa ni Charles Kangwana.
Naam, umekuwa ukizua gumzo mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, umekuwa ukionyesha kwenye runinga kubwa Citizen, NTV kubwa kubwa. Labda hii safari ilianza vipi? Sababu unajua wamekuwa tu wakiona lakini hawajajua safari ilianzia wapi na ni vipi ambavyo unaikabiliana na hii safari.
Naweza sema ya kwamba safari yenyewe mimi nimeianza mwaka 2011 nilipokuwa kidato cha kumradhi, nilipokuwa darasa la tatu. Ndo safari ikaanza kutangaza pale na lakini wakati huo nilianza na kutangaza mpira soka yenyewe. Na najua watu wengi walikuwa wanadhani kwamba huyu mtu ameharibika kichwa, huyu mtu akili yake si timamu.
Kawaida.
Kwa hiyo kutoka pale nimejisukuma, nimejisatiti pale pale mpaka wa sasa tu Kangwana kujulikana kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu nimeingia mitandao ya kijamii kama mtandao wa YouTube mwaka jana, mwaka 2020.
Naam.
Naam.
Na TikTok pia naona unafanya vizuri, kazi nzuri.
TikTok pia nashukuru pia pale nina followers 18,000. Naam.
Sasa labda kwa watazamaji wangu ambao wanakutazama wengi sana, labda ni nani ambaye alikupa motisha ukasema kwamba mimi, umesema kwamba umeanza ukiwa darasa la tatu. Nani ambaye umekuwa ukimtazamia sana?
Zama hizo nikianza kutangaza watangazaji wa Radio Maisha walikuwa tayari washafika pale. Kulikuwa na Hassan Mwana Ali, kulikuwa na Steven Mkangai. Watu walikuwa pale. Kwa hiyo nilikuwa nawafuatilia sana kwa sababu hata sana nilikuwa nategea wakitangaza soka vizuri kabisa. Watangaza vizuri, kwa hiyo nikatamani pia siku moja nitangaze kama wao.
Na umesema kwamba ulikuwa unamtazamia sana Ali Hassan.
Naam.
Labda pesa tu kwa msikilizaji na mtazamaji wangu wa National Trending Media, unaweza chapa sauti kama ya Ali Hassan ama?
Sauti ya Hassani si ngumu vile kwa sababu japo siku hizi sijakuwa pia nikimuiga kwa sababu jue pia inabidi umeacha kumuiga sasa uwe mwenyewe.
Naam.
Lakini ipo yenyewe haijapotea. Cha kwanza nichukue chai bana na kwa. Kwa hiyo voice inaenda hivi. Na msikilizaji, ni kipindi cha Nuru ya Lugha kila siku ya Jumapili, Jumamosi.
Basi.
Tumepotea. Inaenda hivi. Karibu sana kwenye kipindi cha Nuru ya Lugha, nami ni Hassan Mwana Ali na hii ni radio zaidi ya radio na ambayo inaongoza hapa nchini Kenya 91.3 pale Kisii, kisha mitabendi ya Nairobi ni 102.7. Leo hii sina mengine tu ila ninaye Titus Sakwa, ninaye mwalimu zaidi, yani Guru Stad wala biun wala. Hiyo sasa hiyo.
Ah, sauti yenyewe ni Ali Hassan. Ukimtazama na kumsikiza kijana huyu, kwa kweli ana kipaji kipo hapa, si hatudanganyi bana. Kangwana,
Naam.
sasa unajua umeanza utangazaji ukiwa shule, labda masomo na utangazaji unauchukulia vipi? Unajua sasa wengi wamekwenda kwenye runinga kubwa Citizen, labda unakabiliana aje na hii changamoto sasa, Kangwana Kangwana bana?
Unajua unapata mpaka mtoto mdogo tu anakujua Kangwana Kangwana. So itabidi tu umejaribu wewe mwenyewe. Lakini kile ambacho nafurahia ni kwamba Mungu na nazidi kumwomba asinipe kiburi. Kiburi ni kitu mbaya sana maishani.
Kiburi chimba kaburi.
Na kweli. Kwa hiyo Pale tu kawaida ratiba imesaidia sana kwa sababu ukiwa na ratiba, ikifika wakati kama ni shule ni shule. Ikifika kama wakati nataka kutengeneza koo hapa nianze mpenzi mtazamaji Kangwana Media, basi itakuwa pale moja kwa moja na itakuwa rahisi, na najua wengi watapenda sana, na kwa sababu kwa hiyo kikubwa tu ni ratiba imesaidia pale. Ratiba imekuwa ikinielekeza vyema kabisa, ikiwa ni wakati wa kutaka kufanya jambo fulani kutumia ratiba. Ratiba imekuwa ikileta, inagawa kutangaza na shule.
Naam, ni mawiji wawili mtazamaji wangu, na ukisikia Kiswahili anachokizungumza kijana huyo, ni kumaanisha kwamba ni mtangazaji mashuhuri. Labda Kangwana, nimesema kwamba ndio utangazaji ni safari ambayo ina vikingi chungu zima.
Naam. Naam.
Labda ni safari, changamoto zipi ambazo labda umezipitia katika utangazaji huu?
Kama kawaida mimi ni binadamu mwenyewe, na katika safari wajua lazima tu tushuhudie changamoto, na lazima pia utafute njia za kuweza kukabili changamoto hizi moja kwa nyingine. Na unajua changamoto ni nyingi. Na bwana. Changamoto kama ya kwanza, mimi mwenyewe ni binadamu, na binadamu hawezi kupendwa kama na watu wote, na hilo kila mtu analijua, kwa sababu kama kuna mtu anakupenda pale, anakupenda fulani kwa kufanya kitu fulani, kwa sababu unamfurahisha, unatangaza labda voice ambayo ipo vyema kabisa, lakini pia kuna wakati mwingine ambao hautamfurahisha.
Naam.
Kwa hiyo imekuwa changamoto moja. Nyingine, fedha bana.
Fedha.
Kucheza na YouTube, kucheza na mitandao hapa nchini Kenya, fedha.
Fedha. Ni kweli.
Bundles zinahitaji. Hauna, sina kazi yote. Mimi mafunzo. Kama sina itabidi nimetulia. Lakini nikipata mtu ambaye labda pale anataka kuamua kunifadhili, ya kwa watu virahisi, mtu anasema kwamba na Kangwana leo nataka kuna show ndio. Basi ni nini hauna data? Ndio anakusukumia. Inabidi unacheza na ile show moja kwa moja.
Yote haya tunaendelea kuyapata moja kwa moja katika mkahawa mkubwa zaidi katika tusi la Kisii. Inajulikana vipi? Inaitwa Octopus.
Oktoba.
Tuko hapa hapa kwenye Octopus kuchapa tu gumzo naye Kangwana the Boy.
Naam.
Na Kangwana, nimekuwa tu nikifuatilia kwenye mitandao yako ya kijamii. Kuna wakati ambapo niliona kwamba watu wa nyumbani pale Mosora bana, ulianza kwa sababu unajua wewe ni mwanafunzi, ukaanza biashara kidogo kusudi kuleta riziki pale nyumbani. Lakini cha kustajabisha ni kwamba niliona kwamba wamekuibia kabisa. Labda hii inakuchukulia vipi kwamba unaona kwamba watu kidogo unachopata tena wanakunyang'anya?
Hilo ni wazi. Na ujue binadamu wa kawaida tuna matabaka mawili, nitakwambia hivi. Tuna tabaka la chini na la juu. Na sisi wenyewe ambao labda tupo hapa chini, wale wa juu wanaweza kunyanyasa. Na hilo linashuhudiwa, lakini binadamu pia ana gere. Binadamu ni nani? Binadamu wajua ni mtu ambaye hata ukimpa nini, hata ukimpa tu 100,000, ukimpa milioni 1 sasa hivi, ataanza tena kukwambia kuna kitu kingine tena hicho naondoka nacho. Kwa hiyo lakini nashukuru Mungu, wanakofanya hayo yote wanakupa motisha, wanakuambia hapa karibu duniani, hii ndio dunia ambayo wengi wanaipenda, lakini unapata na nimepata tu nafuu, najua tu ni msiba ambao ni mkuu kuibiwa, na labda ndo unajua, lakini wanasema kwamba yale machozi ambayo yanadondoka, lile chozi la kilio kile la uchungu litamwendea yule tu. Na kwa hiyo mimi sina shida yote, najua tu Mwenyezi Mungu ndiye hurejesha. Ayubu mwenyewe kwenye kitabu alinyang'anywa vitu zote, lakini Mwenyezi Mungu baadaye alikuja kumrejeshea. Kwa hiyo mimi sina shida na tashwishi pale.
Naam. Nasema kweli kwamba watu wetu bana, ukiona kipaji wanakikandamiza. Sababu pia nimeshuhudia tu pia kuna wakati ulisema nyoka bana, umepata nyoka pale nyumbani. Sijui kama ni ushirikina umeanza pale awali.
Nyoka tu mnyama wa kawaida. Lakini ujue mimi nikimuona nyoka nitatoka mbio sana, sitatamani tena kumngoja. Kwa sababu nikimngoja bana, nyoka si rafiki yako.
Lele. Si rafiki.
Nyoka mwenyewe Mungu hata alimwambia wewe na binadamu hamtaendana. Kwa hiyo ilibidi tu tuweze kujisatiti na tutulie, lakini yule nyoka naweza sema kwamba labda mimi sasa naweza weka tu labda alitoka tu mahali fulani akawa anapita, ni kiumbe tu cha Mungu.
Ni kiumbe.
Kwa hiyo sisemi mara ya kwanza ya kwamba ni ushirikina, lakini kama ni ushirikina basi Mungu anajua tu pia.
Tunakemea.
Tumekataa hiyo.
Haya. Labda Kangwana, kwa safari hii ya utangazaji, Ni wakati upi ambapo ulifanya kitu kikubwa? When was your highest moment katika huu utangazaji? Ukasema kwamba bana hapa bana mimi nimefika bana.
Aha.
Japo unajua kwamba hatujafika vizuri, lakini kuna kile ambacho ulifanya wakati fulani ukasema kwamba hiki ni tofauti na vitu vingine ambavyo nimevifanya.
Kitu ambacho niliwahi fanya nikaona ni kama nimebadilisha ni kutangaza tournament mara ya kwanza, watu ni wengi.
Mm.
Hapo nilihisi
Mm.
unajua roho inakugonga, moyo unadunda dunda yani.
Mhm.
Watu hao wote wananitazama mimi. Alafu jua nikipewa nafasi ya kutangaza na jamaa mmoja alikuwa anaitwa Chief. Watu walikuwa wamesema kwamba huyu kijana anataka kutangaza nini? Lakini nilipochukua ile microphone nikatangaza, kwa kweli watu walitamani sauti ile izidi kuendelea kuwa kwenye bongo zao.
Mm.
Na wakasema ya kwamba huyu si Kangwana yule ambaye tunamtaraji.
Mm.
Na moment nyingine ni wakati nilipopakia video moja pale kwenye mtandao wa TikTok.
Naam.
Ile video ilipo sambaa kwenye mitandao ikatrend pale, ikakimbia kimbia pale, ikafikia watu wengi. Kwa hiyo walitamani sana kumuona Kangwana.
Niliona.
Na huo ndio uliokuwa mwanzo, sio mwisho, ni mwanzo tu, kwa sababu kuonekana katika runinga kadhaa ambazo mimi mwenyewe niliwahi weka kuamini, nikasema kwamba ipo siku nitaonekana kwenye runinga moja, mbili, tatu, Mwenyezi Mungu majaliwa.
Ah. Mhm.
Ipo siku mimi nitasikika kwenye redio, na siku hiyo Mungu akaanza. Na kwa hiyo nasema huu ni mwanzo tu, na hizo ndo nyakati mimi mwenyewe nasema kwamba Mungu, lakini ni mwanzo tu. Naamini ya kwamba hata CNN hata BBC tunaelekea pale.
Mm.
Ndio.
Hii ilikuwa video gani?
Ilikuwa video tu ya kutangaza, na nilikuwa pale kwenye chumba changu pale na niliupload tu video ambayo ilikuwa chini ya sekunde 30.
Mm.
Kwa hiyo na kwenye ile video nilisema kwamba jambo mpenzi mtazamaji, karibu katika taarifa zetu. Alafu sasa unajua lile neno ambalo liliwavutia wengi ni mkurugenzi.
Mm.
Nililitamka kama unadhani eh? Nilisema mkurugenzi, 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 mkurugenzi mkuu ameteuliwa kama mkurugenzi. Kwa hiyo kusisitiza kule ukafanya watu.
Mm. Mm.
Ndio.
Kwa hivyo umesema kwamba mara ya kwanza ilikuwa ni kutangaza mpira. Kwa mfano upesi tu tuchukulie kwamba tunatangaza mpira kati ya mwana Arsenali na mwana Manchester, lakini mwana Arsenali amepigwa kweli kweli jana.
Arsenal maisha yake yapo hatarini.
Yapata nini?
Mechi tatu za kwanza amepigwa bana vibaya sana.
Eh, naam.
Jana ameundwa na City matatu. Matano kumradhi.
Yeah.
Karibu sana katika mechi ya leo tukiwa tunakuletea moja kwa moja. Mimi ni Charles Kangwana, tunakuletea mechi kati ya Arsenal dhidi ya Man City. Naona leo City wamekuja vibaya hapa. Anaingia nani? Gundogan. Gundogan kumtafuta nani? Piga nyerefu pale kumtafuta nani? Jack Grealish. Grealish na Arsenal. Aubameyang anapiga lakini atoka nje kwa kurushwa. Wanarudi kwa haraka pale. Anapi wapi? Anaingia City. Geresha anatisha. Huyu ni nani? Na Geresha kwanza pale anaitwa kama Torres. Torres anatisha. Shika kwanza kule goal! So hiyo sasa boys. Hiyo.
Kipaji kweli kweli, kipaji kikubwa, niseme kwamba umetangaza vizuri. Labda kwa watazamaji, ni mpango ipi ambao sasa unajua kwamba sasa unajua umepata ufuasi mkubwa pale kwenye mtandao wa YouTube na pia TikTok una wafuasi wengi. Labda mashabiki wako wale wanaokutazama watarajie nini?
Mashabiki wangu, unajua kuna mambo mengi ambayo tunataka kuwafanya pale, na mnajua mipango ya Mungu ni mipango ambayo ina mambo mengi kabisa.
Mhm.
Mimi mwenyewe nimepanga ya kwamba miaka 5 ijayo ama hapa siku zangu za usoni niweze kumiliki kituo.
Mm.
Na hiki kituo kitakuwa tu makao ya talanta, vipawa mbalimbali. Kwa sababu mimi mwenyewe unaona ni Kangwana Media, home of talents.
Mhm. Naam.
Yaani nataka kukuza vile vipawa. So mimi mwenyewe nimeshuhudia namna vijana wanapitia changamoto kadhaa pale. Na kutokana na zile changamoto wanazopitia, mimi mwenyewe pia naguzwa. Nasema kwamba oh, si basi ingekuwa basi mimi nimefika, niweze kusaidia. Lakini kwa bahati mbaya sijafika. Lakini nipo, unajua binadamu hafiki.
Nafika.
Lakini pale ambapo Mwenyezi Mungu tu atanibariki, nitatumia tu.
Mm.
Ndio.
Naam, kwa hivyo ni mpango ambao una mkubwa kweli kweli kwamba umiliki kituo chako na angalau ukuze vipaji mbalimbali ambavyo vina talanta.
Naam.
Mhm. Maswali ya upesi upesi ambayo labda nitakuuliza naitwa quick fire question. Leo hii ukapewa nafasi katika runinga ya Citizen, ukaambiwa kwamba achia shule pale bana, utafanyaje?
Mara ya kwanza sitaacha shule kwa sababu hapa Kenya shule ni muhimu sana. Kwa hiyo inabidi umalize, kisha baadaye kama watakupatia contract baada ya kumaliza shule, labda kitengo cha kuhitimu somo lako la sekondari. Ukihitimu labda basi kutoka pale wakupatie. Naam.
Swali jingine, labda kuna watangazaji ambao labda ukianza hii kazi ya utangazaji, ukianza na kipaji, labda umeikatazwa labda kwamba wewe bana huna kipaji, lakini baadaye ukaambiwa kwamba kuja kwenye studio.
Wapo wengi lakini huwezi wataja, wapo wengi.
Naam.
Naam. Wapo wengi tu.
Wapo wengi. Kusema kweli ni baadhi ya changamoto ambazo zinapitiwa na baadhi ya watangazaji. Tumekuwa naye Kangwana the Boy ambaye tumekuwa tukichapa gumzo naye moja kwa moja papa hapa kwenye mkahawa wa Octopus. Labda Kangwana, kumalizia tu, hebu chapa sasa. Najua sasa wewe najua hawa ni mawiji wawili na siku zote wanasema kwamba mawiji wawili wakipatana bundles ndio huumia sana. Labda utamaliziaje? Tumalizie sasa kwenye, unajua hapa tuko National Trending Media. Labda sasa tumpe ile hitimisho kabisa sasa ayu hapa kwenye kituo.
Saa 7 ndiyo majira ambayo tunazidi kuendelea kuyashuhudia moja kwa moja, dakika zikiwa zimechanika 30. Karibu katika taarifa zetu moja kwa moja. Msomaji wako ndani ya National Trending Media ni Charles Kangwana. Serikali imeanza mpango wa kuhakikisha kwamba zile vitengo mbalimbali ama vile vitengo ambavyo vimeweza kuwekwa ili kuhakikisha kwamba ugonjwa wa COVID-19 ambao unaambukizwa na virusi vya corona unazidi kuendelea kupunguza. Haya yanajiri moja kwa moja baada ya Wizara ya Afya ambayo inaongozwa na Mutahi Kagwe kusema ya kwamba haitaweza kuona ama haitaweza kuacha serikali iweze kuumia. Ndio mengi kwa sasa, lakini zilikuwa ndani ya National Trending Media na nitazidi tu kukuarifu mengi zaidi moja kwa moja. Jina langu ni Charles Kangwana.
Hadi wakati mwingine tukutane inshallah, panapo pumzi. Karibu sana kwa, asante sana kwa kuja bana.
Nashukuru bana. Tuzidi kuwa ndani moja.